Naam, nimerejea hapa kwa awamu nyingine ya Sports AM baada ya kuachana na Boxers Nasib Ramadhani na John Chua ambao tarehe 28 watakuwa na kazi. Kuna mtu anaitwa Niti Grit ameniambia, yaani kuna watu wengine wanapenda kuombea wenzao dua mbaya. Niti Grit ameniandikia anasema Niti Grit ameniandikia anasema huyo bondia mwenye shati la draft simjui na sijawahi kuona mapambano yake, ila hiyo pambano lazima nikaangalie, na natamani akachapu kwa kuidharau Simba. Adogo kwa boxer moja. Sawa. Nipo na Ali Shaban Kamwe, ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. E bwana, kwanza pole bwana, nasikia umekula nyundo.
Hapana, sijakula nyundo bwana.
Unajua nyundo ni nini?
Eh.
Nyundo ni hivi, nitakwambia.
Eh.
Nyundo ni Hashimu anagonga ni amemaliza kusoma hukumu, sawa eh? So nyundo sio lazima uambiwe uende Lupango, hapana. Umeona bwana? Ni Ally Kamwe kwa kitendo cha kumkashifu bwana Kenneth Mkapa na kuhukumu kulipa faini shilingi 300,000. Anagonga nyundo. Sasa watu wengine wakisikia nyundo, umeelewa, wanafikiri kwamba eti nyundo ndio ile kwenda sawa.
Unajua kwenda ndani.
Haina noma. Uko poa rafiki yangu?
Uko poa kabisa bwana.
Alhamdulillah. E bwana, mna kazi na Azam FC Jumatatu.
Azam pia ana kazi na sisi Jumatatu. Iweke vizuri. Azam pia ana kazi na sisi Jumatatu.
Acha tuibaki kwa mna kazi na Azam.
Ah, umeiweka hivyo eh?
Anyway, mna shughuli ya ligi kuu, mechi ngumu ya ligi kuu Jumatatu dhidi ya Azam FC.
Yeah. Yeah.
Naam. Maandalizi yenu kwanza yanaendeleaje? Wachezaji wenu wengi walikuwa wako kwenye timu za taifa, ukiondoa wale ambao walikuwa Saudi Arabia, lakini kuna ambao walikuwa kwenye timu zao. Unakumbuka Uganda walikwenda watu Mali, kuna mtu alikwenda Burkina Faso.
Yes, Uganda. So, yes. Kwenye break hii ya kimataifa wachezaji watatu walienda kwa majukumu ya kimataifa kwa maana ambao wanacheza nje ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Stephane Aziz Ki of course alienda kuperform vizuri mechi na Mauritania, alifunga moja ya goli katika ushindi wa goli 2-1 ambao Burkinabe waliupata. Khalid Aucho alikuwa na timu yake ya taifa ya Uganda na Djigui Diarra alikuwa Mali. Na ikatokea mechi ambayo Mali walicheza pia na Uganda. Kwa hiyo wachezaji wetu watatu hawa tayari wamesharejea Dar es Salaam na jana wote walikuwa wamesharipoti kambini, tayari kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo huu wa siku ya Jumatatu inshallah dhidi ya Azam Football Club. Watanzania wao waliripoti mapema kidogo ambao walikuwa kwenye national team yetu kina Jobu, Baka, Mzize mapema waliripoti kwenye kambi na sasa hivi kila kitu kinakwenda sawa, kila kitu kinakwenda vizuri. Unajua unapokwenda kwenye mechi kubwa kama hii dhidi ya title contender. Unajua Azam ni title contender, ni mtu ambaye anawania ubingwa. Na ni muda mrefu umepita, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. Tunakwenda kwenye mechi kama hivi, Azam FC akiwa yuko juu ya Young Africans kwenye msimamo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunajua ugumu wa mchezo huu, lakini tunajua umuhimu wake. Tunajua ugumu na tunajua umuhimu wa hizi alama tatu. Tuna michezo minne ambayo inafuatana hapa kutoka siku ya Jumatatu mpaka tunapofika Mkwakwani. Hizi point 12 kwa mtu anayejua football kweli kweli, hizi point 12 zinaweza kutoa taswira ya unaingiaje kwenye mzunguko wa pili wa ligi. Kwa sababu kwenye hizi mechi nne tunakutana na title contenders wawili, watu ambao wanawania ubingwa kama sisi. Alafu kuna timu inaitwa Singida Fountain Gate, yenyewe malengo yake imetamka ni kuwa ndani ya top 4. Top 4 maana yake nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Huyu mtu ana malengo makubwa. Alafu kuna timu sumbufu pale Coastal Union, na hiyo mechi inapigwa Mkwakwani. Kwa maana yake hii michezo minne kwa mtu anayefahamu mpira kweli kweli ni michezo ambayo kama tukajaliwa kuokota point 12, maana yake tunaingia kwenye mzunguko wa pili wa ligi tukiwa na nguvu kubwa, kwamba tayari tumecheza dhidi ya title contenders, tumechukua alama, tumecheza na mtu anayewania Big Four, tumechukua alama, tumecheza na timu ambayo huwa inatusumbua, tumechukua pia alama. Kwa hii ni michezo minne migumu, lakini sisi kama Young Africans tunajua umuhimu wake na inshallah tutakwenda kupambania hizo point.
Sawa sawa. Mara ya mwisho mmecheza Ben Mkapa, nafikiri kama sikosei, ilikuwa ni Mei 28 kwenye mechi na USM Alger. Hamjarudi tena pale.
Tulirudi kucheza mechi ya kilele cha wiki ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ndio kilele cha wiki ya wananchi, sawa sawa. Kwa maana mechi ya mashindano ilikuwa ya mwisho.
Yes, tulirudi tukacheza.
Anyway, tangu kilele cha mwananchi ni siku kidogo na mnarudi sasa baada ya muda kwenye ile picha ita leta kidogo.
Yeah, muda.
Mara nyingi wasema uwanja usipochezea muda mrefu, ukienda kuchezea baada ya muda mrefu ile mara ya kwanza huwa kidogo mambo yanakuwa si kama ilivyokuwa kawaida.
Hapana, hapana. Benjamin Mkapa ni uwanja wetu wa nyumbani ambao kikanuni unatambulika hivyo, japo uwanja wa Azam Complex tutoe pia pongezi kwa wamiliki wa ule uwanja kwa sababu tumekuwa tukiutumia ule uwanja tunapata matokeo mazuri. Msimu huu toka tumeanza kutumia uwanja wa Azam Complex 100% michezo yetu tumepata matokeo mazuri.
Mmefanya vizuri. Ni nyinyi ndio mmetaka mechi iende pale ama ni bodi ya ligi ama ni wapinzani wenu?
Kwa hiyo tunarudi sisi tunachagua uwanja.
Nyinyi ndio mmechagua.
Yes, sisi tunachagua uwanja.
Kuna watu wanasema bwana, kanuni zimepondwa pondwa, Yanga kuruhusiwa kucheza hii mechi pale Azam Complex, kwamba walitakiwa kutoa taarifa.
Mechi kuja kwa Mkapa, kutoka Azam Complex kuja kwa Mkapa, yes.
Kwani nyinyi waga mna barua mkiandika, mnaandika public barua zenu za maombi ama inakuwa ni mawasiliano ya nyinyi na TFF?
Sisi hapana, hapana. Yes, na vitu vingine hivi ni vitu vya viko chini ya mamlaka ya bodi ya ligi. Hawa ambao wanasimamia hizo kanuni ndio ambao wanaamua. Sisi Yanga tunapeleka mapendekezo. Sisi Yanga kwenye kanuni uwanja wetu wa nyumbani ni Benjamin Mkapa. Ulipopata kufungiwa kwa ajili ya marekebisho, tukapropose uwanja wetu wa nyumbani uwe Azam Complex. Kwa hiyo uwanja huu tayari umefunguliwa, unaanza kutumika. Tumerudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Nimeelewa sasa. Hii uwanja wenu wa nyumbani sio Azam, ni Mkapa.
Ni Benjamin Mkapa.
Walivyokuwa wanakarabatiwa, kwa hiyo na wapinzani uwanja wao wa nyumbani ni Mkapa.
Tukaomba kwenda kucheza
Walivyokuwa wanakarabatiwa wakaomba uhuru.
wakaomba uhuru, yes.
Kwa hiyo kaja dharura ya kuomba uwanja mwingine. Sasa hapo nimekuelewa.
Sasa walikuwa hawana msimamo. Unajua walikuwa waduna kama kitenesi.
Sawa. Ali, kuna imani kwamba Yanga anapocheza na Azam uwanja wa Azam kule mchezo unakuwa mwepesi kwa Yanga, lakini wakija Mkapa mchezo unakuwa mgumu kwa Yanga.
Hapana. Mechi ya Azam dhidi ya Yanga hata ingechezwa Shinyanga, ingechezwa Tabora, popote pale, hiyo mechi ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya quality ambayo unaipata kwenye pitch. Sio ngumu kwa sababu ya makelele na nini, ni ngumu kwa sababu ya quality ya kwenye pitch. Azam wamefanya usajili mzuri, wako na technical staff nzuri na wanajua kucheza mechi kubwa. Ni wachezaji ambao hawana uoga. Unajua kuna wachezaji wengine wana uoga na mechi kubwa. Wazuri wana uoga na mechi kubwa. Azam wana wachezaji wengi ambao hawana uoga wa mechi kubwa. Kina Prince Dube unamwona huwa ana shine kwenye mechi kubwa sana. Yule Kipre Junior huwa ana shine kwenye mechi kubwa. Kuna mechi hapa unaona Kipre yupo kweli? Lakini anapokuja zile mechi kubwa Kipre huwa ana shine. Wale kina Akaminko huwa wanajua kushine. Sasa against timu ambayo pia tuna wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuzitawala mechi kubwa, hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi kwa sababu tu ya factor ya kiwanja. Hiyo mechi itakuwa ngumu. Ndio maana tunajua sisi Jumatatu na Azam hapa wasifikiri kwamba sisi Yanga concentration yetu ipo kwenye kuzodoana na mtani. Sisi 100% tunazifikiria pointi tatu dhidi yao kuliko chochote kile. Yaani sasa hizi Yanga kutuhamisha hivi tunaona kama Azam wamefika hapa. Kwa sababu tunajua ugumu wa huo mchezo na tunajua umuhimu wa hizo alama tatu. Kwa hiyo kama taasisi tunazihitaji sana zile alama.
Sawa. Sawa sawa. Ali, dakika 2 za kumalizia mahojiano yangu na wewe. Mabadiliko haya ya ghafla ya mchezo kutoka Azam Complex kuja Benjamin Mkapa, itifaki zikoje? Namna ya kupata tiketi, utaratibu wa kuingia?
Yes. Tiketi tumeshatangaza. Unajua kule Azam Complex tiketi ilikuwa shilingi 10,000 mzunguko kutokana na capacity yenyewe ya uwanja. Lakini kwa Mkapa uwanja ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tiketi ya mzunguko ni shilingi 5,000, tumeishusha. VIP B na C ni shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 20,000. Kwa hiyo popote pale ukienda kwenye vituo makao makuu ya Jangwani kwa njia ya simu unaweza kununua tiketi kuja kutazama dabi hii ya Dar es Salaam. Sasa nipe dakika kidogo nizungumze na mashabiki wa Young Africans ambao kimsingi ndio tunasema ndio roho yetu kwenye mechi kubwa kama hizi. Sisi toka tumeanza msimu huu tumecheza mechi za Champions League, tumecheza mechi za ligi, tumecheza ngao, lakini nimekaa na kocha Gamondi amenieleza mechi ya Yanga dhidi ya Geita Gold pale CCM Kirumba anahitaji mashabiki wa aina ile, kwanza kwa wingi ule, lakini kwa aina ile ya passion kwenye pitch. Anahitaji mashabiki ambao wanaweza kuisukuma timu kuamka kutafuta matokeo. CCM Kirumba Geita walikuwa wamekaa nyuma, wanacheza ile wanasema ni negative football, wanaofanya mpira upoe. Hasa kama hauna fan base ambayo inaweza kusimama ikawa motivate wachezaji, unaweza ukastoa kupata matokeo. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumatatu ni siku special sana kwetu sisi. Kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kila mmoja anajua umuhimu wa zile alama tatu. Lakini tuje kwa wingi Benjamin Mkapa na tuje tushangilie kuhakikisha tunawa motivate wachezaji wetu tuende tukapate matokeo mazuri.
Niwaambie timu iko vizuri, wachezaji wako tayari, uongozi umeshafanya kazi yetu, imebakia nyie wanachama wetu kununua tiketi na kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Ule uwanja Mahmoud bin Zubair tumefurahi umekarabatiwa. Serikali hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetumia fedha nyingi sana kuukarabati ule uwanja. Bahati mbaya sana, baada ya ukarabati ule vitu vyote vizuri vilivyowekwa pale, ikapatikana mechi ya ufunguzi wa ule uwanja ambayo burudani haikuwepo. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania, siku ya Jumatatu tunakwenda kudecorate vizuri ule uwanja. Umeelewa? Sio mtu unatazama mechi moyo unadunda dunda. Tunataka uwanja ufunguliwe vizuri.
Wajua Ali mkorofi sana wewe Ali.
Hapana.
Ngoja kwanza. Uwanja umekuwa decorated kwa ajili ya opening ya AFL.
Zaidi ya 30 billions.
Kwa hiyo mnakwenda kuupamba upya.
Zaidi ya 30 billions serikali imetumia kudecorate ule uwanja.
Ngoja kwanza Ali. Hebu kwanza nieleweshe, unajua, nieleweshe.
Ndio.
Uwanja ulipambwa kwa ajili ya ufunguzi wa AFL. Sawa? Kwa hiyo nyinyi kwa mechi yenu na Azam mnakwenda kuupamba upya ama unamaanisha nini?
Tofautisha kupamba na kurekebishwa. Kupamba ni mbwembwe tu hizo. Kurekebishwa viti vile imewekwa, pitch standard imekuwa safi. Watu waka expect mechi ya kwanza baada ya marekebisho yote zaidi ya bilioni 30 serikali iliyotumia. Sababu hiyo ni hela nyingi shekhe. Mtu tu anapeleka pale friji lake moja la gandishia samaki, wewe limechanga, wewe friji unachangaje? Serikali imetoa bilioni zaidi ya 30 kukarabati ule uwanja. Watu wakatamani kupata mechi moja ambayo itaburudisha watu.
Sawa sawa.
Wakaikosa.
Nini Yanga mnakwenda kufanya Ali wakati mnayo?
Kutoa hiyo burudani sasa. Hiyo burudani siku ya Jumatatu. Nataka iwe ni special Monday.
Okay.
Watu wanaokuja Benjamin Mkapa waje wa enjoy.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Mikdadi Mahmud, ni brother yetu kwenye taaluma hizi za utangazaji na habari. Anakuuliza umeuona mziki wa Al Ahly mtawaweza? Na pale Modeste kawekwa akiba.
Sasa
Anasema muulize Ally Kamwe. Anakuuliza.
mimi nitakwambia ukweli kabisa. Na watu hawa wakitaka waende peponi wasimamie kwenye ukweli. Jana hawa makolo jana wanaondoka uwanjani.
Sawa, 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 sawa.
Sikiliza shekhe.
Hayo majina hayo kumradhi.
Anayatamka mimi shekhe.
Sawa, lakini unatamka ukiwa kwa Azam TV itakuwa waitwa kwa jina lao itakuwa vyema zaidi.
Ala.
Sema
Lipi? Basi madunduka.
Ali Shaban Kamwe, kuelekea mechi yenu na Azam FC kama walivyotueleza hapo, ni kwamba inakwenda kwa mechi kubwa. Labda utaratibu mwingine wa kwenye mechi. Umezungumza kuhusu viingilio na tiketi zinavyopatikana, labda mechi itakuwa ni saa ngapi, milango itafunguliwa saa ngapi, hiyo ni siku ya kazi kama unavyojua, utaratibu labda wa kuhakikisha kwamba mnawapata watu kwa wingi baada ya muda wa kazi, muda na wenyewe rafiki.
Mechi ni saa 12:30 inaanza jioni. Kwa hiyo tunaamini muda ambao watu wengi wameshatoka makazini. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Leo ni kama siku ya tatu ya nne hivi. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, zipo tayari kwenye system, watu wanazinunua.
Sawa, ligi ipo katika raundi ya 5 kwenda ya 6 tu. Msimamo ni Simba yuko juu, Azam nafasi ya pili, Yanga nafasi ya 3. Unafikiri Yanga atarudia kumaliza juu ya msimamo wa ligi mwishoni mwa msimu?
Sisi tunataka tutetee ubingwa wetu shekhe. Na ili utetee ubingwa lazima ukae
Kutaka moja kuweza.
Shekhe, wewe Yanga unaionaje? Wewe tu kama mwandishi wa habari mkongwe, wewe Yanga unaionaje shekhe?
Ali Shaban Kamwe. Kwa ni Jumatatu ndo mechi yenu eh?
Subiri kwanza, subiri kwanza bin Zuberi, subiri bwana.
Sawa. Nilikuwa na Ali Shaban Kamwe hapa, kijana mtata sana katika awamu nyingine hii.
Hiyo ndio shida yako sasa wewe.
Basi muda huu tunakwenda kualika wale malegend kuja kuzungumzia namna ambavyo mambo yalikuwa pale uwanja wa Mkapa baina ya Simba na Al Ahly. Ali, wewe ulikuwa mchambuzi kabla hujakuwa afisa habari wa klabu ya Yanga na kuvisha kilemba chako tena cha uchambuzi hapo. Tazama goli hili la Kibu Dennis alafu ulichambue kama ulivyokuwa na kaeni zako pale. Uko na Patrick hapa na wewe unakaa hapa unachambua. Hebu tupe goli la Kibu Dennis hapo unachambua.
Yuko pale Chama Mwamba Lusaka, jaribu kuweka ndani kule, Saido Mohamed Hussein, Saido Godfather Bujumbura, antibiotic, weka cross kumtafuta Baleke, bado ongeza ndani kule, yes! Ni Rastaman Kibu Dennis Prosper. Usimkatie mtu tamaa katika maisha yako. Raia wa kigeni wanaifurahia Simba ya Dar es Salaam inafanya makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mahala ambapo anaweza akageuza maji akapanda mlima, mahala ambapo anaweza akapenya katika tundu la sindano kama ngamia, ingawa haiwezekani.
Naam, Ali. Sasa ni mchambuzi, sio afisa habari wa Yanga. Ile ball imekuja na nini zako, nikumbushe goli la Kibu.
Mimi naona mpira kama volleyball tu shehe. Tunatazama mpira shingo inaweza kauma huku ti ti ti. Haiwezi kawa football hiyo ndugu yangu.
Sawa bwana. Tuende kwenye break fupi, tutarejea muda si mrefu hapa. Shukrani sana Ally Kamwe, karibu tena Azam Sports. Na kesho nayo ni siku, karibu tena.
Inshallah.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.